Kabisa, na tunaye hapa IBRAHIM RAHBY, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Tutazungumza naye kuhusu taarifa hizi ambazo umetusomea. Na Ibrahim, moja kwa moja tuanze na hii la Ebola, ambapo tumeona sasa kuna matumaini makubwa kuhusu dawa kupatikana, ambapo Shirika la Afya Ulimwenguni linasema kwamba majaribio yameanza. Unayaona hayo matumaini?
Ya, ni kweli shida kubwa imekuwa ya Ebola ni kile ambacho wanasema tabia ya kirusi kubadilika. Kwa sababu mfano mara hii aina ya Ebola mpya iliyokuja ilikuja tofauti ya Ebola ambayo imekuja miaka ya nyuma. Sasa ni kama tabia fulani ya kirusi kinabadilika badilika kuja kwenye style tofauti. Ni kama kirusi cha corona. Unajua kirusi cha corona tulikuwa tuna corona style hapa tulikuwa nazo zinabadilika badilika inakuja. Lakini taarifa hii ni moja ya taarifa nzuri unaweza kusema kuwa, au taarifa bora kabisa kwa sasa, kwa sababu tishio la Ebola si dogo na ni tishio la miaka tena limekuwa likijirudia. Lakini ni taarifa ambayo inaakisi jambo jema kabisa ambalo linaweza likaja kutokea.
Sasa lakini kule nchini Uturuki tumesikia taarifa yao ya kuwakamata watu kadhaa ambao wamo waandishi wa habari miongoni mwao, na hii wakati huu serikali ikiimarisha zaidi usalama kabla ya mkutano wa NATO. Umeona kulikuwa kuna umuhimu wa serikali ya Uturuki kukamata watu hawa au wangeweza kutumia namna nyingine kabisa.
Swala la Uturuki linaweza kuwa linaenda mbali sana, sio karibu sana kwenye swala la Uturuki. Ukweli kuwa ulimwengu mzima umegeuka, na hata kuna baadhi ya nchi ambazo tuliziamini kuwa ni nchi ambazo zinasimamia sana haki, tumeona katika miaka ya karibuni kuwa na zenyewe zikitoka kabisa katika mstari. Uturuki walianza kutuonyesha kuhusu miaka miwili iliyopita. Imamoglu amekamatwa lini? Karibu miaka miwili.
Nafikiri miaka miwili iliyopita.
Huyu alikuwa kiongozi mkuu wa upinzani ambaye ndio alionekana kuwa anaweza kusimama na Erdogan na anaweza wewe fikiria, alivuliwa hadi ile nafasi, yani kuwa zile shahada ambazo zinampa haki ya kugombea tayari alishavuliwa Imamoglu. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kukamata wanahabari, kama tutainyoshea kidole Uturuki, tunatakiwa tuende mbali zaidi. Katika kipindi hiki tumeona Marekani haya yametokea katika nchi ambazo zinaainisha kuwa ni nchi zenye kutetea haki kweli kweli, si tu ya wanahabari, lakini kila kitu ambacho unahisi kuwa wanaweza wakakitetea kwa nafasi yao. Lakini bado tumeona kuwa kumekuwa na ukamataji mkubwa wa wanahabari, lakini kumekuwa na udhibiti mkubwa wa taarifa. Karibu ulimwengu mzima umekuwa hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kuwa Uturuki inapita katika njia ambayo dunia inapita na hili ambalo linatokea. Lakini kwa serikali ya Uturuki inafahamika kuwa Erdogan ni kiongozi wa aina gani? Ni kiongozi ambaye si mwepesi kihivyo, ni kiongozi ambaye amesimama na misimamo mikali zaidi upande wa pili wa Uturuki. Lakini kwangu mimi sioni kama kuna jipya kwa hili kutokea, kwa sababu ndio tunaoishi kwenye ulimwengu wa namna hii, japo kuwa ni kinyume kabisa na utaratibu na sheria ambazo zinataka, ambao tumezisoma, tumeziishi kwa miaka mingi. Lakini naweza nikasema kwa mabadiliko makubwa ya sera hasa yaliyoletwa na utawala wa Trump yamewafanya wengine wote wahisi kuwa tunaweza kufanya lolote, kwa sababu hata kule juu ambako tuliaminishwa huku juu ndio kumetulia na kwenyewe kunafanyika vitu kama hivi.
Lakini zaidi ya hapo Rahby, uhuru wa vyombo vya habari, kuwakamata wanahabari manake unaweka vizuizi hasa vya mambo ambayo yapo katika jamii, yapo katika vyama vingine kuzungumzwa na kupelekwa moja kwa moja katika serikali unaweza ukasema. Hii kuingiliwa kwa uhuru wa vyombo vya habari katika nchi ya Uturuki unaitazamaje?
Hii ni rekodi kubwa kwa Uturuki kwa kudhibiti vyombo vya habari. Lakini nilipokuwa nikizungumzia Uturuki nilijaribu kutoka zaidi nionyeshe kuwa tatizo halijaanzia hapa. Tatizo liko sehemu kubwa sana. Unajua, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita ndio kipindi ambacho wanahabari wameuawa zaidi duniani kuliko kipindi chochote. Mamia ya wanahabari wameuawa kule Palestina, Lebanon. Lakini dunia haikuwahi kuchukua nafasi yake kuwatetea, kusema kuwa mbona wanahabari wana nani? Yani, kwa hiyo kama tulikuwa tunaliona hili au tunaliona hili tatizo kwa Uturuki, hili tatizo liko mbali sana, sio Uturuki, limekwenda sana. Yani sauti ya wanahabari imeminywa ni dunia nzima. Hakuna leo hii Hata nchi ambazo tuliziamini kuwa ni nchi ambazo huenda zinatoa haki kwa wanahabari, zinaruhusu sauti zizungumzwe, hawawezi. Iwe wanahabari, iwe wanaharakati, iwe kokote kule, hamna hizo sauti, hazifiki kwenda, kwa sababu mamlaka zimekuwa na nguvu kubwa zaidi. Na hii yote inaakisi kuwa wengine wanafanya sana na hakuna hatua zozote. Mwaka 2018 mwanahabari wa Saudi Arabia aliuawa, hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Jamal Khashoggi kauawa hapo Ankara, aliuawa kwenye ubalozi mdogo wa Istanbul. Hata waliofanya hayo mpaka leo hawajawahi kuwajibishwa kuwa ilikuwaje ikatokea hivi. Huyu ni mwanahabari mkubwa kabisa, tena alikuwa akitumikia gazeti la Washington Post la Marekani, lakini aliweza kuuawa. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu wanahabari kutendewa ndani ya Uturuki, nadhani tatizo ni kubwa zaidi Uturuki na nje ya Uturuki na dunia nzima. Shida ya wanahabari leo hii, kumwona mwanahabari anaweza kusimama akazungumza kwa kile anachokiamini na akabaki kuwa salama, basi sijui ni nchi gani, kwa sababu tumekuwa ni katika ulimwengu, yani tunazungumza hii sasa ni global, yani kuwa si katika nchi fulani, lakini imekuwa ni shida ya ulimwengu. Wanahabari umekuwa leo hii kukumbatia habari ni kama vile umebeba ni kaa la moto umelishikilia, na hasa ukiwa mwanahabari ambaye unasema kusema nataka kuwa mwanahabari ambaye nitafuata misingi niliyoisomea, basi wewe utakuwa umebeba, unatembea na moto na ni dunia nzima.
Na ni kwa nini wanahabari wanakamatwa wakati ambapo mkutano unakaribia, mkutano wa NATO? Wana maslahi gani na mkutano huo?
Nadhani kinachopingwa zaidi ni kuwa wata express feelings zao, yani wana express yale yaliyotokea. Uturuki inabaki kuwa ni moja ya nchi ambayo bado ina mkazo mkubwa sana kudhibiti vyombo vya habari, lakini kudhibiti upinzani kwa kiwango kikubwa. Tulianza hapa mwanzo, nimekwambia ukiuliza sababu ya Imamoglu mpaka leo kushikiliwa na mamlaka na kuwekwa ndani, bado huwezi kupata jibu la moja kwa moja. Ni kwa sababu sana itaonekana tu kuwa nguvu yake ya kisiasa. Sasa wanahabari wanataka kuripoti vitu kama hivyo, kuwa tuko kwenye nchi ambayo imedhibiti sana wanahabari. Unaweza kusema vile kuwa wanahabari wamedhibitiwa ndani ya Uturuki. Kwa hiyo wanataka kuonyesha, unajua mkutano huu ni mkutano wa kimataifa, mkutano wa NATO ambao utakutanisha nchi nyingi. Sasa Uturuki ni moja ya nchi ambao wameomba kwa muda mrefu sana kuungwa kwenye EU na mpaka leo hawajaungwa ndani ya EU. Sasa moja ya sababu kubwa ambayo Uturuki pia waliwekwa nje ya EU ni kile kinachotajwa kama kudhoofika kwa demokrasia ndani ya Uturuki, ikiwemo uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo serikali inaona kuwa kuwaruhusu wanahabari waeleze yale yaliyotokea ni kama tena kuwarudisha nyuma kwa ajili ya kupata ile nafasi ya kusikilizwa upande wa EU. Ndio maana kuwa udhibiti wa wanahabari unaanzia hapo ili wasije wakapeleka. Wanasema kwa nini wanataka kutuchafua? Inaweza ikawa hiyo kwa tafsiri kuwa wanataka kutuchafua huko mbele.
Sasa
nchi za OPEC zimejipanga na wameshaingia makubaliano sasa kuanza kuzalisha mafuta mapipa 188,000 kwa siku.
Mbona kidogo sana.
Kidogo sana. Lakini yote haya ni kuangazia changamoto ambayo dunia inaipitia hivi sasa, Rahby. Hormuz inawafanya watu wafikirie zaidi ya kile ambacho walikuwa wakikifikiria hapo awali, na pengine hili litaenda kuleta tiba kiasi gani ya upatikanaji wa nishati hii muhimu duniani?
Mwezi mmoja uliopita au miwili, UAE walijitoa OPEC. Wakasema tunataka kuwa huru, tuzalishe tunavyoweza. OPEC ni kikundi fulani ambacho kina uwezo wa kudhibiti na kupanga cha wazalishaji wakubwa, yani wanaweza kucontrol soko, bei na sasa kwenye ulimwengu huu ambao tumetanzika hivi sasa na bei ya mafuta, OPEC wanakuambia wataongeza pipa laki
188,000.
Hata kwa bara moja tu ilikuwa haitoshi kusema kwa nini mnaongeza kwa kiwango hiki. Wanapodhibiti uzalishaji mkubwa, maanake wanadhibiti bei. OPEC hawawezi wakazalisha ili kuja kuweka usawa, yani kuwa dunia, kwa sababu nchi za OPEC ni wafanyabiashara, yani wanataka wafanye biashara. Kwa hiyo hata uzalishaji wao naweza nikwambia umekaa kwenye muktadha wa kisiasa kwa ajili ya kujibalance wao, sio kwa ajili ya ulimwengu. Lakini nilitamani kuona nchi nyingi zaidi zikitoka OPEC, sio tu kama vile UAE alikuwa ametoka peke yake. UAE unajua alifanya uwekezaji mkubwa kwenye mafuta, lakini akabaki kiranja Saudi Arabia ana uwezo wa kudhibiti uzalishaji na upunguzaji. Wakati wa mgogoro mkubwa mfano wa corona wa 2019 2020, mafuta yalikuwa mengi sokoni, bei ikaporomoka sana. Sasa Wakabaki kulinda masoko. Kuna baadhi ya nchi zikatakiwa kupunguza uzalishaji, ikiwemo Saudi Arabia ambaye anazalisha zaidi ya wengine. Sababu Saudi Arabia yeye yuko zaidi ya milioni 10, 11 hivi sasa anazalisha pipa takriban. Shusheni uzalishaji ili angalau bei ziende kubaki. Ulitokea mgogoro mkubwa wa Saudi Arabia na UAE, kuwa Saudi anamtaka UAE ndio ashushe, ambaye yeye yuko chini sana kwenye uzalishaji wake. UAE anamtaka Saudi ashushe. Kwa hiyo kulikuwa kuna mgogoro uliendelea hapa katikati. Sasa inapokuja bei imekaa sawa, UAE anataka aongeze uzalishaji, Saudi Arabia ana uwezo wa kumcontrol UAE. No, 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 kwa sababu wapate faida kubwa. Kwangu mimi tangazo hili la OPEC bado halijanipeleka pale ninapofikiria kuwa kuna nafuu yoyote wanaoitafutia dunia. Lakini ninachoweza kusema kuwa wanataka kupunguza tu pressure kidogo sana, lakini hawawezi kutupeleka kwenye nafasi ambayo kuwa tuweze kununua mafuta kama kwenye bei za nchi zao, yani bei ambazo zitakuwa chini zaidi. Hawawezi kutupeleka hapo na kutuambia kuwa OPEC wana mpango wa kuzalisha mafuta ili kuweza kupunguza pressure ya dunia na bei ya mafuta. Ukiuliza pipa kiasi gani, tunaongeza pipa 100,000 na kitu. Pipa 100,000, hata sisi Afrika peke yetu haitutoshi hiyo pipa 100,000 na kitu ambao unazalisha unatuongeza, bado haitutoshi sana. Kwa hiyo ni siasa inapigwa na OPEC. Hakuna chochote cha maana ambacho unaweza kusema kuwa kitasaidia ulimwengu kwenye uzalishaji au wanachotaka kuongeza.
Sawa sawa kabisa. Lakini katika mazingira kama haya unadhani OPEC wanapitia changamoto gani za kibiashara hata katika mazingira ambazo kumekuwa na blockage ya njia mbalimbali za usafiri za logistics za mafuta?
Nadhani hakuna kitu wanachokipitia kigumu kama hicho kwa hivi sasa, hasa ilivyokuwa kwenye swala la Hormuz, kwa sababu ukiwatazama wazalishaji wakubwa wengi wako nyuma ya Hormuz. Kwa hiyo wamekuwa na njia mbadala chache, na ukiwatazama mfano hapa wazalishaji wakubwa OPEC utaona kuwa kuna Saudi Arabia, Iraki, Kuwait. Qatar anazalisha kiasi, lakini UAE, hao wote ni wazalishaji ambao walikuwa kabla ya UAE kujiondoa hapa. Sasa ukiwatazama hawa wazalishaji wakubwa, changamoto kubwa walikutana nayo ilikuwa ni njia, hawawezi kufikia masoko ya dunia. Alibaki ni Saudi Arabia pekee ambaye alikuwa na bomba ambao ilikuwa linaenda linakwenda kutokea upande wa pili wa bahari ya pili. Ndio pekee alikuwa na uwezo, lakini naye kiwango kilikuwa kiko chini sana cha kupeleka mafuta upande huo. Sasa ukiondoa hii changamoto ambayo imekuwa hapa, changamoto kubwa imewakabili ni siasa, udhibiti. Wengi waliofungwa, unajua kufungwa kwenye OPEC mnafungwa na nchi zenye nguvu ikiwemo Saudi Arabia ambayo ndio imekuwa kiranja ambaye anaweza kucontrol wengine, na si wengi wanapenda kuwa chini ya udhibiti wa Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia yeye anafaidika sana kwa sababu yeye anazalisha sana na pale mahitaji yanapokuwa yeye ndio anaongeza zaidi. Yani ni kama vile yeye ana sauti kubwa kwenye OPEC ukilinganisha na wengine. Sasa changamoto ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo hivi sasa ninaweza kusema kuwa hii vita imewaathiri kwa sababu miundombinu imeathirika kwa kiwango kikubwa sana ya nchi za OPEC, ambao pia bajeti zitaongezwa kwa ajili ya marekebisho makubwa na itachukua muda kwa wao kuja kurejea kwenye uzalishaji, kwa sababu si tu kuwa ilikuwa ni vita ambayo unaweza kusema kuwa imezuiliwa Hormuz, la no, lakini hadi miundombinu ambayo ilikuwa ikizalisha, kwa sababu kuna wakati Kuwait ilisimamisha kabisa uzalishaji, yani storage zake zilikuwa full. Kwa hiyo hawakuwa na uwezo tena wa kuzalisha, watatoa yale mafuta wapeleke wapi? Na inatajwa kuwa mitambo mingi ya uzalishaji wa mafuta ikisimama inatia hasara, yani ikisimama ukizima mpaka kuja kuanza kufanya kazi ni hasara kubwa sana kwa ile, yani kawaida haitakiwi kusimama kwenye uzalishaji. Sasa walisimama uzalishaji kwa sababu storage zao, naweza kusema sehemu za kuhifadhi zote zilikuwa zimejaa, meli zote ambazo zinapakia zote zimejaa na hazijatoka. Kwa hiyo wanaona kuwa hata tukitaka kuendelea kuzalisha tutahifadhi wapi? Hatuwezi kuhifadhi popote pale. Wakafunga baadhi ya mitambo yao ya kuzalisha. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya hasara nyingine kwa. Lakini pia mashambulizi yaliyoelekezwa kwenye baadhi ya sehemu ambazo za uzalishaji wa mafuta. Mfano Qatar, Ras Laffan ilishambuliwa, ambayo yenyewe inazalisha zaidi gesi, unaweza kusema asilimia 17 ya gesi ilikatika duniani. Sasa unaona kuwa hizi ni hasara ambazo nchi ambazo ni wanachama OPEC wamekabiliana nazo hivi sasa. Kwa hiyo pale dunia inapotaka kurudi sasa, wao wana kazi si tu kuzalisha, wana kazi ya kutibu, kwa sababu wana majeraha pia mengi na inabidi watoe bajeti kubwa tena kwa ajili ya urekebishaji wa mitambo yao. Bajeti hiyo ndio ambayo inaweza ikarudi kufidiwa kwenye bei ya mafuta, ambapo sisi ndio tutakuja tena kuumia upande wa pili. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi tu.
Sasa
Rahbi, simu ya Donald Trump akizungumza na Vladimir Putin Kwa wakati mmoja, lakini akizungumza na Volodymyr Zelensky kwa wakati mwingine. Kuna tiba yoyote ambayo itapatikana katika vita vya mataifa haya mawili ambavyo vimedumu kwa muda mrefu hivi sasa?
Kupitia simu hiyo.
Miaka 4. Huu mfupa ni mgumu. Kuna wakati Donald Trump
Nakumbuka tuliahidiwa ni simu moja, sasa hivi zimeshafika ngapi sasa?
Alituahidi saa 24. Alituahidi saa 20, tena alisema kabla hajala kiapo cha kuingia White House atamaliza. Mfupa ni mgumu. Hili swala ni gumu sana na ugumu wake umekuwa, unajua mgogoro wa Ukraine haujaichukua Ukraine kama Ukraine, japokuwa kuna wakati Marekani anajaribu kulazimisha kuwa anaweza kukaa kwenye meza ya raundi tatu, yani akiwa yeye, Ukraine na Urusi, ili aweze kulitatua hili. Inashindikana sana kwa sababu upande wa pili ambao wanahusika pia na usalama wa Ukraine ni Ulaya. Sasa Ulaya wanaona kabisa kuwa Marekani anataka awaamulie mustakabali wao. Unapoamua ugomvi wa Ukraine bila kuwaweka Ulaya, bado kazi inakuwa ni ngumu, ni lazima tu utawashirikisha ili uweze kulitatua hili swala, kwa sababu huu mgogoro uko ndani ya Ulaya, hauko ndani ya Marekani. Lakini tuna shida moja ya style ambazo zimekuwa za kumaliza migogoro za Donald Trump ambazo ndio zinasumbua zaidi, tunaweza kusema hivi sasa, na matokeo yake kuwa hata yeye kaja kujichanganya mwishoni huko, kaingia kwenye style hizo hizo. Tuliona kilichotokea Uganda hapa nani Kongo.
Yeah.
Unaona haya makubaliano ya Kongo alivyoenda kuyasaini. Alisaini makubaliano ya kuminya upande mmoja, ni kwa sababu tu alithibitishiwa maslahi yake kuwa utakuwa na maslahi yako mazuri. Akaona kuwa na pale pale akasema makampuni ya Marekani yatafikia madini ya Kongo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo aliona tu kuwa tutafikia, na ndio maana inatajwa kabla ya Tshisekedi na Kagame kuonekana kwenye vyombo vya habari kusaini, kwanza yeye Donald Trump aliwasainisha kuwa mikataba ya makampuni ya Marekani kuwa yatafikia madini. Kwa hiyo alikiona zaidi hiko, lakini hakwenda kwenye suluhu ya tatizo. Tatizo lilikuwa ni hao M23 na kile uvamizi ndani ya Kongo. Unawezaje kulitatua hilo tatizo? Akaona yeye anaweza kafunika tu mambo yakapita. Matokeo yake amesaini makaratasi, hakuna kinachoendelea na hali zimebaki vile vile. Tuliona mgogoro mwingine ambao ni aina style, nasema ugumu sasa wa kumaliza hii migogoro kwa style ya Trump. Mgogoro wa Hamas na Israeli, vifungu 21 asilimia 80 vikaegemea upande wa Israeli. Matokeo yake tumekwama kwenye mgogoro, tumekwenda sehemu tumekwama. Tunaona sasa katika kujichanganya, yeye kaja kujichanganya kwenye mgogoro wa Irani, MOU ya vifungu 14, yeye ndio kanasa. Sasa staili hizi za Trump za kubadili, yani yeye kinachokuja kwa urahisi, kwa sababu Trump ni mtu ambaye anacheza na wakati. Yani unajua muda wake ni si mrefu sana, 2029 ni mwisho. Kwa hiyo ana muda labda wa miaka 3 kumaliza matatizo mengi sana, ambapo yeye ana ile Trump anatamani baada ya kumaliza madaraka basi azungumzwe sana ndani ya Marekani, awe Trump Trump. Ndio maana hata lile pendekezo lake la kuwa ataweka sahihi yake ya kwanza kwenye noti, tofauti na marais wengine wote walio hai pale, hakuna mwenye sahihi yake, lakini yeye anakuambia mimi nitaweka. Lakini anataka aweke, nadhani mahakama hivi karibuni iliondoa jina lake kwenye moja ya jengo kuwa kwa sababu alitaka kuweka, yani kuwa kila sehemu aonekane kuwa yupo yupo. Kwa hiyo kuna vitu anataka kujaribu kuvimaliza kwa speed ili sifa. Maanake kilichobaki kwa Trump ni sifa. Hatuwezi kusema kuwa anatafuta utajiri kwa sababu ni bilionea. Kwa kila vitu vingi alishatimiza. Kwa hiyo kilichobaki zaidi anatafuta sifa, sifa ambazo zitamwijia hata atapokuwa nje. Kwa hiyo tukiangalia hata huu mgogoro wa Urusi na Ukraine, Trump anatamani yeye awe sehemu ya kuwa mimi nimelitatua hili tatizo. Alitaka kuweka rekodi ya kuingia kwenye vita ya Irani kuliko wengine, kaweka rekodi kuwa mimi niliingia. Kwa hiyo mara nyingi anatafuta kuweka hizo rekodi. Sasa huu mgogoro kwa kweli, kuna wakati lakini alikaa akasema hivi, kwa nini tusiwaache wapigane kwanza, alafu wakichoka watarudi wenyewe tena. Kuna wakati ilifikia kuwa imemfika shingoni, hauwezi, kwa sababu moja ya migogoro migumu kabisa kumalizwa utakuwa ni mgogoro wa Urusi na Ukraine. Vita hii ni ngumu sana kuimaliza sana, kwa sababu tu ya aina ya wanaopigana na jinsi walivyo na huo mwelekeo. Hakuna njia yoyote. Mpe Urusi eneo, Ukraine hataki. Sitaki kuachia eneo. Sasa watamalizaje? Na ukitazama sasa hivi ugumu zaidi wa vita, uwezo wa Ukraine umepanda. Uwezo wa kijeshi wa Ukraine. Mashambulizi yamekuwa ni mengi sana ndani ya ardhi ya Urusi. Drone zinafanya kazi kweli kweli. Leo hii huwezi kusema kuwa Moscow ni salama au useme St. Petersburg ni salama. Leo Ukraine wanaweza kurusha drone katika mji wowote Ndani ya Urusi na wakafanya mashambulizi. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa ugumu wa vita ndio unaelekea kuwa huko, kwa sababu kwanza ilikuwa unaona vita ina nguvu upande mmoja, lakini leo hawa pia na wenyewe wanafika upande wa pili, wana uwezo wa kufika popote. Kwa hiyo mgogoro unazidi kuwa mgumu kabisa, na hawa wanaona kuwa na sisi tunaweza kuwajeruhi, kwa hiyo tunaweza tukavuta kwenye meza ya mazungumzo tukapata kile, lakini unamvutaje? Aiachie mashariki? Ni vigumu sana.
Sawa sawa kabisa Ibrahim Rahbi kwa uchambuzi huu ambao umetupatia. Tunakushukuru sana. Bila shaka tutaendelea kuwa na wewe kwenye mijadala mbalimbali leo. Leo tumeona bana tufanye kipindi pamoja, au sio bana?
Bila shaka. Bila shaka.
Hasa kuelekea kwenye utaratibu wa kumpumzisha Ayatollah.
Kweli.
Ayatollah Ali Khamenei. Tutafahamu mengi kuhusiana na yanaendelea kule nchini Iran.